إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني أحبابي في الله، ndugu zangu wapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ashuyukhu fillah, mashaikh zangu mmefadhilika na wazazi wangu mmekirimiwa. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Shukrani za dhati kwa kweli zinamstahili peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia utakasifu wa dhati ni wake peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuabudiwa kwa haki ni kwake peke yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbuna razikuna khaliquna, Mola wetu mruzuku wetu Subhanahu wa Ta'ala, khaliquna ambao ndiye muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala, khaliqu kulli shay, muumba wa kila kitu ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wetu ndugu zangu. Kullu shay, kullu shay siwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa rabbul alamin, mlezi wa viumbe vyote Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli yeye ndio anayemiliki yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini ndugu zangu, mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi ndugu zangu. Kwa hiyo kwenye ardhi saba mna viumbe ambavyo hatujawahi hata wala hatujawahi kudiriki wala hauvijui ndugu yangu. Vyote hivi ni katika miliki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli apokeke Mwenyezi Mungu kwenye matendo yake yote ndugu zangu, pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala apokeke katika matendo yetu sisi tuyafanya katika ibada ndugu zangu. Pia Subhanahu wa Ta'ala apokeke pia katika majina yake matakatifu na sifa zake ndugu zangu zilizokamilika ndugu zangu. Ayuha almu'minun, ndugu zangu waumini, alahibba, wapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, almubarakun, mliobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka siku ya leo ndiyo tarehe 1 ya Dhulhijja ambayo tulikuwa tunaisubiri sana, lakini baada ya kupata uhakikifu ama ushahidi ama uthibitisho ya kuwa mwezi umeandama, ni uthibitisho, hatugeuzi tu kalenda hivyo. Utakutana tarehe 1, mtu unaweza kumuuliza kwa nini umetia tarehe 1? Yani lazima uwe na uthibitisho, na hasa ikitakapokuwa mwisho wa mwezi lazima pawe uthibitisho. Hauwezi ukachange tarehe 1 bila hujajua mwezi umeandama au hujaandama. Lakini tumethibiti alhamdulillah, tumepata uthibitisho na ripoti zimekushatoka na message zimekushatufikia kutoka kwenye mji mtakatifu Makkah al-Mukarrama, kwa kuwa mwezi umefanya nini? Umeandama. Kesho leo tarehe 1, kesho tarehe 1 inaanza leo magharibi, tarehe 1 Dhulhijja inaanza siku ya leo na kuamkia kesho Jumatatu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha ndugu zangu kuzidiriki au hizi siku takatifu, siku bora duniani, ashara Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja. Kwa kweli ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu kwa kweli sana, ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa kweli. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa kweli ni fadhila zake Mwenyezi Mungu, ni shukrani zake Mwenyezi Mungu, ni kwa kweli ni fadhila zake Mwenyezi Mungu kwetu ndugu zangu kutuwafikisha sisi kwa kweli, sio kwa ibada zetu, sio kwa ujuzi wetu, sio kwa chochote, ila basi ni karama, ni takrima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha ndugu zangu, yani kuingia katika siku hizi, kudiriki siku hizi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa kweli aliyokuwa kheri, atupe uwezo na atupe possibility zote ndugu zangu ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu yaliyokuwa kheri na anayopenda na anayoaridhia katika siku hizi ndugu zangu. Allah atuwafikishe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziapia Mwenyezi Mungu ameziapia. Kwa nini tusizitukuzi na Mwenyezi Mungu anazitukuza? Huu si udhalimu kweli? Huu ni udhalimu. Allah akishazitukuza akaziapia, baada audhu billahi minash shaitani rajim, akasema wal fajr wa layalil ashr, anaapia siku 10. Mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe anaziapia. Mfalme hawezi kuapia kitu ila ni adhimu, ila ni kitukufu, ila ni kitu chenye kilo. Haapii kitu cha upuuzi subhanahu wa ta'ala, hapana, anaapia kitu kizito chenye fadhila. Kwa hiyo subhanahu wa ta'ala anaapia siku 10, ndugu zangu. Walfajiri, anaapia alfajiri, time ya alfajiri, kwa sababu na alfajiri yenyewe ina kilo, sio ya kawaida, ina kilo kwa kweli. Hawezi akadiriki Muislamu swala alfajiri jamaa msikitini ila mcha Mungu, hawezi kabisa. Hawezi kudiriki salatu alfajiri masjidi, msikitini jamaa, akaamka muusingizi akatawadha, akakamata mguu wake, mguu mosi, mguu pili, mpaka msikitini. Kwa kweli huyu sifa ya uchamungu ndugu zangu, hawezi, kwa sababu hakuna dili la alfajiri ndugu zangu. Huu ni wakati mzito, wakati wa baridi, wakati wa usiku ndugu. Watu wanasali alfajiri za asubuhi za saa 1, saa 12 kitandani ndugu zangu, lakini unajigora, unaamka, unaelekea msikitini kwa kudiriki jamaa swala alfajiri. Mwenyezi Mungu ndio anayepia walfajiri, anaapa kwa muda wa alfajiri ndugu zangu, kwa uzito na kilo na thawabu zilizomo ndugu zangu, au zilimo ndani ya swala alfajiri ndugu zangu. Swala alfajiri wa Qur'an alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Qur'an alfajiri maana yake swala alfajiri, ndio maana yake, ndio wanafasiri wa mufasiruna kwa wa Qur'an alfajiri maana yake swala alfajiri. Inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, swala alfajiri kwa kweli malaika wanaishuhudia sana sana kwa wingi, sio ya mchezo. Sio ya mchezo, sio ya mchezo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaiapia, ndio anasema wala layalil ashr, anaapa kwa siku 10 takatifu, michana ya siku 10 takatifu ya Dhulhijja ndugu zangu. Ukisikia walayal, ukisikia Kiarabu unaweza kufikiri laili ni usiku, lakini ndugu yangu usichanganyikiwi. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Lail inaingia mchana na usiku katika lugha ya Kiarabu ndugu zangu. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukitaka kujua Qur'ani vizuri lazima urudi kwenye lugha, kwenye kamusi, kwenye nahwu na ufasiri kama alivyofasiri Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walayali al-ashr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia masiku 10 haya ya Ashr Dhulhijja, ambao ni siku 10 za Dhulhijja ndugu zangu, ambazo ndio tumeanza magharibi ya leo. Naam, tumezianza magharibi ya leo ndugu zangu, siku takatifu, siku bora duniani ndugu zangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hizi amezizungumza sana katika sehemu nyingi ya Qur'ani ndugu zangu, kuonesha utakatifu wake na ukubwa wake na utukufu wake ndugu zangu. Kwa hiyo inabidi na sisi tuziishi kama alivyotusimulia mfalme ndugu zangu, alivyozitangaza Mwenyezi Mungu na akazituonesha uzito wake Mwenyezi Mungu, na akatufunza Mtume wetu Muhammad sallama, akatuonesha uzito wake na ubora wake siku hizi ndugu zangu. Tukizieshi kinyume na haya, kwa kweli tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Itakuwa ni dhulma kwa kweli. Hii ni dhulma kwa kweli. Hii ni katika misimu mbalimbali, ni katika season mbalimbali, ni katika bonisi Subhanahu wa Ta'ala anazitoa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bonisi kwa kweli anazitoa kwa miezi, anazitoa kwa miaka. Hizi ni fursa. Fursa hazikupatikana katika nyumati zingine ila ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa takrima hii. Ni karama, ni takrima ya bure ndugu zangu, ya bure ndugu zangu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndugu zangu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa'adhin fi nasi bilhaji ya'tuka rijalan. Anasema wa'adhin fi nasi, anasema na uite watu ya Ibrahim, watu waje kufanya nini? Kuitekeleza ibada ya hija. Leo tunazungumza mahujaji wetu, Mwenyezi Mungu awafikishe ya Rabbi na awawezeshe na awarahisishie insha Allah Taala katika safari yao kuitika wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenda kuitekeleza ibada kuu, nguzo ya tano katika nguzo ya Kiislamu ndugu zangu, ibada kubwa.
Kubwa sio kubwa, ibada kubwa kubwa. Mfalme anawaita, mfalme anawaita. Nafikiri talbia mnaisikia ya mahujaji wanapohirimia, wanahirimia wakisemaje? Wakiitika eh? Wakisema labbaik allahumma laka labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunaitika Mola. Manake wameitwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Amewaita wapi? Anawaita kwenye mji mtakatifu, anawaita kwake huko huko kwenye mji mtakatifu ambao kuna alama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kuna nyumba yake takatifu huko Makkah al-Mukarrama, Makkah al-Mukarrama, na viwanja vitakatifu vyote vikiwemo Mina, vikiwemo Arafa, vikiwemo Muzdalifa. Anawaita. Wafikiri ni mchezo? Unafikiri ni ambiance? Unafikiri ni ambiance? Ukienda unaona unacheka, unafikiri ni ambiance. Mwenyezi Mungu anakuita, kuna sababu anakuita. Allah anakuita kwa sababu. Unaitika, jua kama unakwenda kwa mfalme ili afanye nini? Ili aone sidiki yako, ukweli wako, aone subira yako, aone akuchinje, yani achinje kile kiburi chako, achinje yale majivuno yako, akuchinje kila kitu ambacho majivuno na utukufu na cheo vyote vibaki kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nakwambia hapana, hapo huwezi kunifahamu, njoo, njoo kwangu, njoo huku, njoo ambapo madhaifu wote wanakusanyika ulimwengu mzima, madhaifu wote ulimwengu mzima, madhalili wote. Unasemaje? Madhalili wote wanakusanyika ulimwengu mzima kwenda kutafuta radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda kuonesha utukufu wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenda kuonesha kama wewe ungaliki mshumba, ungaliki dhalili wa Mwenyezi Mungu, uko chini wewe, umemiliki, umiliki ujuavyo. Ukifika kule utashika adabu, wallahi utashika adabu. Miliki ujuavyo. Nenda na madevize yako hapa mifuko dola 50,000 weka, utakamilika tu. Allah anataka ukamilike, ujifunze, akulee kitarbia, kimalezi, ukutane na wenzako, ukutane na ulimwengu mzima wa binadamu, ukutane na mahujaji wenzio kwenye mji wa Maka mdogo sana, wakupige kiki kidogo, wakusukume. Mnigeria anakupiga kiki tena, na mama Mturuki anakusukuma huko. Unafikiri mchezo? Hakuna mchezo. Pigwe na jua la haram, pigwa la jua la sawasawa. Unatandika msala, nakwambia toa haji, haji, toka njiani, toka. Ukiweka yebo yebo unazikosa, hautajua pasi umeziweka. Tembea miguu chini au uzifunge kumgongo kama nani? Kama karani. Unasikia kumgongo kama karani. Nafikiri mchezo? Hakuna mchezo shehe. Hakuna utani. Kama ukuzifunga kumgongo kama karani zinapotea. Tembea wa mguu kanye, mguu chini. Ukatafute duka lingine ukanunue viatu vingine yebo yebo utatembelea. Hakuna utani shehe. Ndo labbaik Allahumma laka labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk wa'adhin fi nnas bil hajj. Waite watu ya Ibrahim, waite waje kuifanya hija, waite waje watekeleze nguzo ya tano, waje katika wito wangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Yatuka rijal, watakujia kwenye pembe zote, watakujia muhali zote, wakiwa kwenye vipandwa, wakiwa kwenye miguu, wakiwa kwenye mandege, wakiwa kwenye kila kitu, watakuja kwenye farasi, kwenye ngamia, watakuja kwenye mameli, watakuja. Miezi mitatu wako watoto wako safarini, wako mbato, hawajafikaga Maka, miezi mitatu wanasafiri. Leo papa sio Pierre Line, masaa na masaa, yatuka rijala. Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq, watakuja katika pembezoni zote za ulimwengu mzima. Wallahi wamefika wageni wa Mwenyezi Mungu, wote wameitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wameitika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anataka waoneshe, atuoneshe sote kwa jumla ndugu zangu. Wallahi ukifika Makka utaona kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ni mfalme. Na mambo utayafanya peke yako, hutofanywa na yoyote ndugu zangu. Peke yako. Unapambana peke yako. Peke yako. Utaingizwa muhema, utalala muhema, kantonema, hema kama za Nyarugusu, utalala umo umo. Utalala mkampu. Nalazwa mkampu. Sawa? Nalala muhema shekhe. Hema, hema. Udhalili sio udhalili. Chawana, unasema nini wewe? Zoea Dodoma yako kitanda paka huko. Kitafute sasa. Lala mgeto, geto na wanaume wenzio. Vizoea vyako, unavua kanguo, una hivi, una starehe, fungua dirisha kubwa sana, unapata upepo wa baharini. Hakuna upepo wa baharini. Wanakuletea kiklimatizeri kinakupuliza moto. Puliza moto. Kuna saa kinajikale. Joto ni kali, kinajikale. Tafuta muhandisi, teknisie, hakuna teknisie. Piga simu, hakuna teknisie. Siku nzima mnafurukutia humo ndani. Jasho jasho, toka nje, moto, ndani moto. Tarudi Burundi. Hapo hapo. Hapo hapo. Mwenyezi Mungu ni mkubwa Sheikh. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamdu. Na dola zako mfukoni. Na dola zako utazitafuna. Utazitafuna. Kusukumie chakula, wakutumie chakula cha maboksi. Hakuna shekhe. Hakuna shekhe. Yaani ni maisha ambayo ukiyaona una kama bana kweli kweli. Maana unakwenda akhera. Mwenyezi Mungu anakuita uende akhera. Na shuka hizo mbili, unakwenda akhera. Ima urudi kwenu au usirudi. Ima urudi au usirudi. Umeitwa na mfalme. Wao vitu gani hivi bana? Hao tena wa viongozi bana. Hao wana wametufanyia hivi bana. Unataka nini? Unataka nini? Unataka biriani, unataka pilao. Pilao hakuna, hakuna biriani. Unataka biriani, subiri. Utakwenda Maka uitolee pesa ukaile huko hotelini. Hapa viwanjani hayo masala hakuna. Au uende ukatafute mahema ya wengine huko, ukatafute mahema ya Wazanzibari, ukatafute mahema ya Wakenya, uende ukale biriani, ukale mchuzi wa chapati kule, ukatoe dolari, ukatoe pesa uende ukale mchuzi wa chapati. Na ukenda vibaya hema ulitoka hema ulijui tena. Wanaanza kukupigia milango, wanakutafuta penye umepotelea. Wanakutafuta shekhe. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo yote ni katika kuona yani ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, anasema watakuja min fajjin amiq, kutoka pembezoni zote za ulimwengu ndugu zangu, zote za ulimwengu, liyashhadu manafia lahum, ili washahidilie manufaa yao yale ambayo yatakayowafaa, wakienda na biashara, wakienda na nini, wakifanya biashara business, hamna tatizo. Mwenyezi Mungu anasema ma fi ishkal, liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wamtaje Mwenyezi Mungu, na hapa ndio Mambat Faras au ndio makanu shahid. Naam, wa yadhkuru Allah fi asma fi ayami almalumat, na wamtaje Mwenyezi Mungu na wamdhukuru Mwenyezi Mungu fi ayami ma'lumat, katika siku 10 hizi za Dhulhijja ndugu zangu. Ndio hizi siku 10 maalumat, ndio siku 10 hizi ndugu zangu. Allah anazungumzia kwenye Qur'an ndugu zangu. Kwa hiyo hii safari hawa wanakwenda kupambana, wanaitwa na Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Si tumebaki, hatuko katika mahujaji, lazima na sisi tuwe na nini? Tuwe na kigoro, tujaribu angalau angalau ndugu zangu, katika siku 10 hizi zisitupiti hivi hivi, hapana. Zisitupiti hivi hivi ndugu zangu, hapana. Zisitupiti tu tukakaa kama kawaida, hapana. Tuzifanyie juhudi, tuzifanyie ibada, kwa sababu wenzetu huko wanakwenda mapambano kuanzia tarehe 8 ndio wanaanza mapambano. Kuanzia tarehe 8, sio leo kesho tarehe 1, kuanzia tarehe 8, tarehe 9, Tarehe 10, tarehe 11 mpaka tarehe 12. Wengine wanaongeza mpaka tarehe 13. Hija inakuwa imefanya nini? Inakuwa imekwisha. Lakini hizo siku ndugu zangu, hizo siku ni siku za kilo sana. Siku za kilo katika maisha yako, hujawahi kuzieshi. Hujawahi kuzieshi hata siku moja. Hujawahi kuzieshi. Ndio itakuwa mara yako ya kwanza, ili Allah kuoneshe ufalme wako. Na kama kweli uko mtu mwenye busara na mwenye kufahamu, kwa kweli utarudia na mafunzo makubwa sana, utaelewa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Allah ni mkubwa, na Allah ni wa kutukuza, na Allah ni wa kuabudiwa, na sisi wote ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Uislamu hakuna farqu baina arabi wa ajami illa bitaqwa. Hakuna farq ya nani? Ya mzungu, ya mwarabu, ya mweusi, illa bitaqwa, isipokuwa ucha Mungu tu ndugu zangu. Basi hakuna mengine. Haya mabosi mabosi haya wa kujinyanyua nyanyua mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna. Haya Mwenyezi Mungu hayataki. Na mtu wa kiburi kiburi Mwenyezi Mungu hamtaki. Hataki mtu wa kiburi. Hapana. Kiburi ni vazi la Mwenyezi Mungu, ni joho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimvui Allah joho yake. Kiburi, acha kiburi binadamu, acha kuwa na kiburi, acha madharau, acha madharau. Heshimu watu, heshimu wakubwa zako, wadogo muheshimu wakubwa, na wakubwa muheshimu wadogo. Heshima ni wajibu, ni muhimu kwa Muislamu. Ibada kubwa ndugu zangu, ibada kubwa sana, ibada kubwa ndugu zangu. Allah ndo anajaribu kukufunza, kukutoa ukiburi. Ukiburi ndugu zangu, sote tunakusanyikia wapi? Tunakusanyikia hema, mahema ya Mina, mahema kama mahema ya marefugees. Tuko mahema za kirefugees, mnakaa mahema za kirefugees na mamatress ya kawaida ya chini, mnalala chini, kila mtu na kamatress kake kama majeshi. Naam, mnalala kama majeshi, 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 waskauti, waskauti. Wafikiri ni mchezo? Hakuna utani shekhe, hakuna utani, hakuna utani. Majeshi, majeshi, nyote humo ndani mnapulizwa tu na umeme tu, mnapulizwa tu, mnapulizwa na maklimatizeri ya umeme tu, vingine vinawaka, vingine haviwaki, vingine vinaleta moto, vingine. Alafu siku nyingine hiyo mnaamkia asubuhi mnaelekea Arafa. Siku nzito ndugu zangu, siku nzito katika siku ya ulimwengu mzima ndugu zangu, yaumul Arafa, yaumu tasia, tarehe 9 ndugu zangu. Hizi siku zote utakatifu wake unaambatana na mambo ambayo yamo ndani katika siku hizi 10 ndugu zangu, kama siku ya Arafa, siku nzito sana. Yubahi bihi subhanahu wa ta'ala, anatukuza, anatakasa, anawatapa waja wake subhanahu wa ta'ala bil malaika, mbele ya malaika zake. Anasema ona waja wangu, ona waja wangu wote wakililia, kila mtu ananiomba, kila mtu analia, kila mtu ananiomba. Mwanzo wa asubuhi mpaka magharibi watu wako Arafa. Watu wanaelekea, wanatoka Mina wanakwenda Arafa asubuhi, fika Arafa kama saa 3, saa 4, wengine saa 7, Tunachanga swala ya dhuhuri na asri, tunakaa kwa sababu tusiwe ampeshema, ampeshe na chochote. Dhikri tuna ibada. Dhikri na ibada. Watu wanamlilia Mwenyezi Mungu. Tunalilia Mwenyezi Mungu. Kila mtu na mahitaji yake, kila mtu na matatizo yake, kila mtu na ugonjwa wake rohoni, kila mtu na tabia yake, kila mtu na udhaifu wake. Aliyokamilika ni nani? Nani amekamilika? Nani asiyokuwa na hili? O, una lile, una hili. Au una hili, una lile. Umekamilika wewe? Haujakamilika. Kwa hiyo acha kuwa polisi wa binadamu duniani. Kila mtu na mkoti, kila mtu na mjaji, kila mtu na mjaji, kila mtu na mjaji. Wewe naye, yani wewe unajijia kila mtu, wewe naye. Huoni kama ni mtihani? Sio mtihani huyo. Kila binadamu unamjije, kila binadamu unamtoa kasoro, wewe naye. Usitoi kasoro waja wa Mwenyezi Mungu. Ya kwako umeyaikalia, watoe ya kwako. Kila mtu ana yake, kila mtu ana udhaifu wake, kila mtu anamlilia Mola wake. Mungu nina hili, mimi nina lile, Mungu nisaidie hili, ya Rabbi nakuomba haya, ya Rabbi nikinge na haya, ya Rabbi ongoza nchi yangu, ya Rabbi tubarikie katika nchi yetu, ya Rabbi tuwekee haya na yale, tuondolee haya na yale. Watu wanalia, wako Arafa, wanashinda kutwa nzima. Hakuna utani, unashindwa kutwa nzima, wameshakutupia maji, wamekutupia matufaa, wamekutupia majuisi, wamekutupia shekhe. Unatembea na karto hivi kama karani, unatembea mpaka vinakushinda. Wanakutupia chakula hichi, wanakupa chakula hichi, utabila utaimaliza? Unakaa navyo sasa, unavitizama, unakaa navyo time za dua hizo, unakaa hivi, unakaa na mizigo ya vyakula yanakuzunguka. Waja wa Mwenyezi Mungu wanafanya khair, wanatoa khair katika siku ya Arafa hiyo. Nasubiri magharibi, ndugu zangu, unasubiri magharibi. Magharibi tunapigiwa firimbi ya kutoka sasa, ibada nyingine hiyo, baada ya dua. Baada ya dua, ndugu zangu, mchoko umeikaa, hakuna pa kulala, uko tu kwenye dua, hakuna nafasi ya kustarehe, umetulia tu pembezoni, umejibazee fasi huko nyuma ya nini, huko nyuma ya hivi, huko nyuma ya mlima, huko fasi gani? Kila mtu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anamlilia Mwenyezi Mungu, anayatoa yaliyokuwa moyoni yote, anamwadisia Mwenyezi Mungu. Tunatoka Arafa katika siku hizi takatifu, ndugu zangu, siku 10. Ndio maana uone kama siku hizi sio siku za kawaida wala sio siku za mchezo, ndugu zangu, ni siku za kuheshimu, ndugu zangu, za kufanyia yaliyokuwa mazuri kama alivyotufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunaelekea Arafa, tunatoka Arafa tunaelekea Muzdalifa. Magharibi hatuisali Arafa, tunaamrishwa kuisali magharibi wapi? Muzdalifa. Tukasali magharibi huko, tunakwenda kuisalia huko, tutaichanga na laishai. Ni kutoka tu, magharibi inaingia na kuchomoka. Pambana sasa, kama kilomita ngapi tu, ndogo tu, kama kilomita 10, kilomita 7, lakini utapatembea masaa 8. Kilomita 5 tu, 6 tu. Arafa Muzdalifa, Arafa Muzdalifa, kilomita 7 tu, 8 tu, 9 9 hivi, utapatembea masaa 5, wengine masaa 10. Unapofika saa 7 ya usiku, umetoka magharibi, unapofika saa 7 ya usiku, kama utakaa miguu inavimba, kama utatembea frotma zitakupasua huku chini, utachanika. Kama hauna vya kujiprotecte, utapambana na hali yako. Allah anakuonesha wewe ni nini hapa, wewe ni nani, utaviacha? Na ibada haijaisha, ibada haijaisha. Una sweat tu, unatoka yasho, unatoka ya, unapambana shekhe, unakwenda Arafa. Tunaambiwa Arafa tunasali magharibi na isha, alafu naambiwa upumzike Arafa, Arafa upumzike Muzdalifa, unapumzika Muzdalifa, Muzdalifa kwenda kuokota mawe, baadhi ya mawe au yengine utayakutana huko mbele, lakini la muhimu upumzike Arafa, Muzdalifa. Tunapumzika Muzdalifa, tunalala Muzdalifa. Unalala wapi? Kuna chumba uliacha? Mlima unakusubiri tu, ni udongo unakusubiri, na mawe yamechongoka hivi yanakusubiri. Umezungukwa na toilet ziko huku, zingine ziko huku, ziko huku. Utalala wapi? Hapo hapo. Na unatoka Arafa na Dodoma lako, kila haji na Dodoma lake, Dodoma lake karto ya chakula aliyopewa, unaichana vizuri, unaichunga. Chokora sio chokora? Oh, umekuwa nani? Si chokora huyo, si umekuwa mlala barabarani, lakini kwa ajili ya nani? Ya Allah, nisikilizeni vizuri. Unakuwa chokora lillah, unaonesha kama we ni mtumwa wa Allah lillah. Unatembea na karto, karto utaweka hapo ubavu, haikuenea hata urefu. Unusuru basi mbavu na kichwa, au sio? Ukiikosa utapambana na ihramu yako na kichwa chako kwenye udongo. Hakuna utani tena. Ukipata kafasi hapo unastarehe kabisa, piga usingizi, unakoroma vizuri, unakoroma chini kwenye udongo mpaka asubuhi. Allah ni mkubwa, Sheikh. Allah ni mkubwa. Haujawahi kuishi maisha hayo, haujayaonaga maisha yako. Tuzuri tuzuri, kaa vizuri, mimi ndabimenyereye, ibi ndabimenyereye, mama hivi ni hivi.
Sawa. Yaani wewe bosi bosi tu, bosi bosi tu. Chini shekhe. Unalala kumawe shekhe, unalala kubudongo shekhe, unalala kumlima shekhe. Unaamka asubuhi shekhe, duha saa 2 saa 1. Unaelekea wapi? Tunaelekea wapi sasa? Tunaelekea Arafa. Sorry, tunatoka Muzdalifa tunaelekea Mina. Tunakwenda Mina asubuhi ya tarehe ngapi? Ya tarehe 10. Mekuja asubuhi ya tarehe 10, tunaelekea sasa wapi? Tunaelekea Mina. Kwenda Mina, utapiga wapie. Gari yenyewe wao pia unafika kabla ya gari haijafika. Kanyaga lwa mguu shekhe. Umekamilika hujakamilika? Unakanyaga lwa mguu sawa sawa. Na kwenda Mina. Kwenda huko kwenye Jamarat. Naenda kwenye kupiga sembol ya sheitani ambayo Ibrahim alayhi salatu wasalam alipiga mawe kwa kuikimbiza Ibilisi, ilimkataza kufanya nini? Kutekeleza amri ya kumchinja mwanae Ismail. Unakwenda kupiga nguzo hii, nguzo moja tu, kinguzo kimoja cha majiwe masaba. Lakini distance ya kutoka Muzdalifa unakwenda Mina, unapambana. Utakapofika kwenye eneo sasa la mapambano ya kutupa mawe tena ni mapambano mengine, mpaka ufike vizuri, upige mawe vizuri. Ndugu zangu, unakuwa unawaza bwana, nitarudia hemani saa ngapi? Hema imekuwa ni Sheraton yako, yaani ni hoteli kubwa kwako. Unaanza nitakumbuka vipi tarudia kuhema, bado upige mawe, unyowe, tunakusubiri, unasubiriwa kwenda kufanya tawafu. Tawafu ya nguzo inakusubiri, tawafu ya nguzo inakusubiri Maka. Jasho linakutoka shekhe. Unakutana huko watu umma umejaa ndugu yangu, baada ya kunyoa unapunguza uzito kwanza wa ihram, umemaliza kwanza, umetahallul kidogo ya kwanza umetoa nguo kwanza, zimeshachoka, zimekuchosha. Mwanzo wa tarehe 8 umezivaa, unazivua tarehe ngapi? Tarehe 10. Unasemaje? Umekwenda ni nyeupe kama maziwa, zinarudi zinafanana shokola. Umelala muudongo, umeshinda nazo, umelala nazo Mina, unakwenda nazo tena kupiga mawe. Unasemaje? Unasikia ufaini. Mungu akaturahisishia shekhe. Ukishapiga tu mawe unafanya nini? Unavua ihramu, unasikia oh, nimepata kanafuu kidogo. Unavaa nguo zako za kawaida za kunyumba, unakwenda Maka, kwenda kunini? Kufanya tawafu wa kubiskili kule, wanakusukuma shekhe, unasukuma huko baba, unapambana huko. Ni hivi tu, ni hivi juu ni umma mzima, millions ya umma. Kuingia tu msikitini haram ni mapambano. Mnasukumana tu, ni kidogo kidogo, ni kidogo kidogo tu ufanye tawafu 7. Ndugu zangu, yote haya Allah anataka kuonesha ndugu zangu ufalme wake ndugu zangu na utukufu wake. Hiyo tarehe ngapi? Tarehe 10 ndugu zangu, yaumun nahar, siku ya kumwaga damu, siku ya kuchinja, siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, siku ya kumkabiri Allah, siku nzito hiyo. Tarehe ngapi? Tarehe 10 sheikh. Na huku kwetu inakuwa ni siku ya nini? Siku yetu ya Eid al-Udhuhiya, siku ya kuchinja ndugu zangu, siku ya kumwaga damu. Kwa kweli ndugu zangu, tumeingia katika masiku matakatifu, masiku muhimu sana duniani ndugu zangu, masiku ya kheri ndugu zangu. Hakuna masiku kama haya ndugu zangu. Haya masiku Mtume sallama ameyazungumza na akayawekea makini sana ndugu zangu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min ayamin amalun salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala jihad fi sabilillah, qala wala jihad fi sabilillah. Allahu akbar. Mtume sallama asema ma min ayyam, akasema hakuna siku bora, hakuna masiku mabora ndugu zangu, hakuna kwa mwaka mzima, ndio maana yake. Hakuna masiku yaliyokuwa bora ndugu zangu. Amalu salih fiha ahabbu ila Allah, yani matendo mazuri anayapenda Mwenyezi Mungu kama amali matendo tukayofanya mdijuri ambazo tumezianza leo. Hakuna ma min ayyam, hakuna. Mtume anasema hakuna.
Masahaba wakashtuka, wakasema wala jihadi, wala jihadi fi sabilillah, hata kwenda kupigana vita ya Rasulullah. Sema hata kwenda kupigana vita, isipokuwa yule ambaye atakayepigana vita yende yeye binafsi wa malihi na mali zake zote, alafu pasirudi chochote nyumbani, nafsi yake isirudi na mali zake zisirudi. Huyo afadhali kidogo, huyo afadhali kidogo. Mtume anatuambia amalu salih, amalu as-salih, matendo mema, matendo mazuri. Matendo mazuri unafikiria nini? Tunashughulika sana na matendo ya frame, ya body. Tunasahau matendo ya rohoni, ndugu zangu. Haya ni matatizo. Amalu salih, matendo mema. La tahqiranna ma'rufa shay'a. Mtume anasema usidharau jambo jema japokuwa ni lidogo. Muislamu anapokuwa anasali, anasoma Qur'ani, anafunga, yanafikiri amemaliza, anaona kama ewa na kabisa katika uchamungu ni wa kwanza, lakini kuna amali zingine za muhimu zaidi ya hizo sana. Tena ikiwa kama Mtume sallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuingiza peponi mtu ambaye alikata mti, alitoa mti ambao ulikuwa unajenia watu barabarani. Aliona mti umeanguka unajenia watu kupita barabarani, akasema huyu mti nitaukata ili Waislamu na wasiokuwa Waislamu wapate nini? Wapate njia vizuri. Mwenyezi Mungu akamsamehe na akamuingiza peponi. Unasemaje? Ikiwa kama huyu amehurumia waja wa Mwenyezi Mungu kwa mti, wewe ukimhurumia mja wa Mwenyezi Mungu una nini? Unaona? Allah akamuingiza peponi kwa kutoa mti barabarani. Mashekhe, mara nyingi tukisema maneno matendo mazuri, mtu akikaa kwenye swala, anaswali safa ya kwanza, ana hivi, anasoma Qur'an sana, anafunga lundi jeudi, anafunga 3 jours za baita, basi hivyo, basi anaona kama yeye mashallah tabarakallah, anaamka usiku sana, anaswali sana. Lakini ndugu zangu, roho, nafsi, ana chuki, ana husda, ana kiburi, ana jeuri. Huyu moyo wa hivi kweli, hata uswali, hata ufunge, hata usome Qur'an, utakufikisha kwa Mwenyezi Mungu kwa usalama? Abadan, haiwezekani. Kuna mtu aliua nafsi ngapi? 99 katika hadithi. Aliua watu 99. Hajawahi kusali siku hata hii, wala hajawahi kusujudu hata siku hata hii. Ameua watu wangapi? 99. Anaenda kuuliza, akatembea kabisa, akaanza kuregrete. Mimi nitakuwaje muuaji hivi ya Rabbi? Mimi nataka kurudi kwa Mola wangu kwa kweli. Ipi taua watu hivi? Nimeshaua watu 99. Acha niende kwa alim, kwa mjuzi, niulize kama Mwenyezi Mungu anaweza kanisamehe katika makosa haya. Akaenda kwa mtu ambaye akafunga safari ndefu, akamuona mtu ambaye mashallah ana sura ya nini? Ana sura ya alim, ya mjuzi. Unajua kuna watu wanakuwa na sura za ujuzi, eh? Ukimuona basi ukiona mtu amepiga kilemba, mswaki kwa mti hapa, kanzu yake fupi mpaka hapa, eh? Unasemaje? Unasema nimekutana na shehe. Bwana shehe nakuuliza, naam, mimi nimekushaua watu 99. Kwa kweli mimi na regrete kwa makosa yangu. Nataka nirejee kwa Mola wangu, anisamee madhambi yangu. Kweli naweza kupata toba? Shehe akamwambiaje? Shehe akamwambia kwa kweli la, 99. Na wewe naye too much. Akamwambia too much. Sioni kama unaweza kupata msamaha wa Mungu kwa kweli. Hey. Sasa kama siwezi kupata msamaha wa Mungu, bora nikuongeze huo wa 100 tu. Akakata kichwa chake. Akawa wa 100. Package 100 ya kuenea, ya kuenea kabisa. Faida ya kufutu swali bila kuwa na elimu. Mungu anamwadhibu kwa kukata kichwa chake. Sasa unafutu swali hauna elimu. Akaona huyu tu nikata kichwa chake. Kichwa akakata. Lakini hakuchoka, akazidi kutembea. Anakwenda kutafuta nani atakayemjuza. Kweli anatoba au anatoba? Anakwenda kabisa Katumba, anataka kuingia Uvira.
Akakutana na alim kule Katumba. Eh bwana, unasemaje? Mimi nimefanya kadha, nimesha watu 100. Kweli ninatoba kwa Mwenyezi Mungu atanisamehe? Hajaswali, hajasujudu, hajafunga, hajasoma Qur'ani. Tukae makini mashehe. Kusali, kukaa safa ya mbele, kukaa na mswaki wa mti, kuvaa mtobo, kuacha ndevu kazipaka hina, kuvaa suruale fupi haitoshi. Roho bado ingaliki na ugonjwa. Ugonjwa wa roho mbaya, ugonjwa wa husda, ugonjwa wa kibri, ugonjwa wa madharau. Bado. Sheikh akamwambia, nimekusha watu 100. Kwa kweli mimi ninatoba shekhe, unasemaje katika hili? Mungu, mimi nina nafasi au sina nafasi? Huyu alikuwa ni alimu sahihi mkweli. Akasema mbele ya Mungu hakuna dhambi kubwa, hapana. Ako ni kadogo. Hata shirki Mwenyezi Mungu anakusamehe. Umetobia, ukakiri makosa yako, ukaregrete kwenye makosa, ukaweka dhamiri kuwa hutorejea katika makosa. Inna Allaha ghafurur rahim. Wallahi Mwenyezi Mungu atakusamehe kabisa. Kweli wallahi atakusamehe. Lakini nakupa sharti moja. Hama kwenye kijiji chako ulikuwa unaishi, kwa sababu kile ni kijiji kibaya cha watu wabaya, tena wanaweza kukuua wewe. Juu umeshaua watu wengi. Ukikaa pale kuna hatari uawe, na kuna hatari wa kuwinde ukose amani. Kwa hiyo hama, nenda mkijiji kingine kipya ambao watu hawakujui. Utaishi vizuri, uabudu Mola wako. Kweli Mwenyezi Mungu atakusamehe. Kweli kweli, shika mkono bwana. Oh, wewe ni shehe kweli. Wallahi akamshukuru shehe, na shehe amefutu vizuri, na yeye kwa sababu elimu yake mashallah ni elimu sahihi, hakuuawa. Sawa, akaendelea kwenda kutafuta tauba, amefika Uvira, ameshavuka Katumba. Mwenyezi Mungu akamletea malakul maut, akafia pale pale Katumba, akafia Uvira Katumba pale kwenye mpaka. Lakini baada ya kufa malaika wakaja. Tanisamee, kisa muhimu sana hichi. Malaika wakaja, malaika wa peponi na malaika wa motoni, wanapigana kwa sababu ya mwili wake. Malaika wa motoni wanasema huyu ni wa motoni. Malaika wa peponi wanasema hapana, huyu ni wa kwetu sisi. Ah, wa kwenu? Mtu hajaswali, muuaji watumia. Sema hapana bwana, tulia, huyu ni wa peponi bwana. Amefunga safari kwenda kufanya nini? Kufanya tauba. Amekwenda na nia ya toba. Mungu amediriki mauti, anakwenda kujitakasa kwa nani? Mauti amemkuta, huyu ni wa peponi. Pakaja malaika kwa sura ya binadamu, akasema lazima tufanye measurements, lazima tupime, tutizame. Tukiona kama upande mkubwa ulikuwa ni watu wabaya huku Burundi, basi atakuwa ni wa motoni. Lakini tukiona kipande kikubwa ni cha Uvira, ameshaingia Katumba, huyu ni mtu wa wapi? Ni mtu wa peponi. Wakakutana upande wake mkubwa uko wapi? Huko Katumba. Burundi kuna kipande kidogo, manake alikuwa ameshaingia kwenye ardhi njema, ardhi nzuri ya kufanya tauba. Malaika wakampokea na wakamfanyia takriman kwa sura ya kibinadamu, wakamkosha, wakamswalia na wakamzika, na Mwenyezi Mungu akamuingiza peponi. Hajaswali swala tai. Kwa hiyo swala zetu, saumu zetu, visimamo vyetu vya usiku, sadaka zetu, kama nafsi hazijawa sawa na waja wa Mwenyezi Mungu, kwa kweli tunafanya bure. Kama huwezi kukirimu waja wa Mwenyezi Mungu kuwasaidia, basi kinga maudha yako kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Kinga maudha yako kwa waja wa Mwenyezi Mungu, usiwaudhi. Kwa nini unawaudhi waja wa Mwenyezi Mungu? Yaani wewe ulikaa duniani, kuja duniani kuudhi tu, wewe ni mtu wa maudha. Usiwaudhi basi. Haukuwasaidia, haukuwafanyia wema, basi chunga maudha yako yasifanye nini? Yasiwaathiri. Chunga maudha yako yasifanye nini? Yasiwaathiri. Ndio maana Mtume anasema amalun salih, matendo manini? Matendo mazuri. Matendo mazuri bila kutofautisha hili na lile na lile. Ndugu zangu, mwezi wa Dhulhijja wa Kiislamu, ndugu zangu, tizama Uislamu, tunaanza mwaka kwa mwezi mtakatifu na tunafunga mwaka kwa mwezi mtakatifu. Hii ni mwezi tu, ni katika dini ya Kiislamu ndio tuna haya ndugu zangu. Yaani nakuonesha kuwa tunaanza mwaka wa Muharram na ibada, na ni mwezi mtakatifu. Na funga ya Muharram, Mtume sallallahu anasema hakuna funga bora baada ya faridha kama funga ya mwezi wa Muharram, yani janvier, baada ya Dhulhijja ni janvier.
Kwa hiyo janvier ndio tutaingia mwaka mpya, mwaka 1444. Alafu tunafunga ndugu zangu. Hivi tungaliki mwaka 1444. Janvier tunaingia mwaka 45. Kwa hiyo hivi sasa tunagubika mwaka kwa ibada. Alafu ibada kubwa, ibada ya hija, ambayo ibada hii imekusanya ummahatul ibadat, vigogo vya ibada katika mwezi huu ndugu zangu, ambao havikusanyiki katika siku zingine ndugu zangu, au katika miezi mingine. Tunafunga mwaka kwa ibada na ni mwezi mtakatifu, na tunafungua mwaka kwa nini? Kwa ibada, mwezi mtakatifu. Baina yake ukiacha madhambi makubwa, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote. Aljuma ma aljuma, aljuma ila aljuma, wa Ramadhan ila Ramadhan. Naam, mukaffirati dhunub idha jtuniba alkabair. Ijumaa kwa Ijumaa, Ramadhani kwa Ramadhani, Idi kwa Idi, mwaka kwa mwaka. Ukijikinga na madhambi makubwa, ukauanza kwa ibada, ukaugubika kwa ibada, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote madogo, ila makubwa, idha jtuniba alkabair. Ukijikinga na madhambi makubwa makubwa ambayo yanahitaji tauba. Ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hizi ni katika fursa nzuri na ni katika misimu mizuri na ni katika season nzuri ndugu zangu, ambao Mwenyezi Mungu anatuletea kwa mwaka, kwa miezi mbalimbali ndugu zangu. Sawa na hii siku 10 za Dhulhijja ndugu zangu. Ndio maana nakumbusha ndugu zangu, amalun salih ma min ayyam amalun salih ahabbu ila Allah fiha, ahabbu ila Allah, yani ahabbu ila Allah, matendo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu atayapenda au anayapenda zaidi ya miaka yote au ya miezi yote ndugu zangu, kama amali ambazo tutakazozifanya fi hadhihi al-ashr, hizi siku 10 za Dhulhijja ndugu zangu. Ma min ayyam, Mtume anasema mama, yani manake anakataa sallallahu alayhi wasallama. Amalu salih, ndio maana nimewambia matendo mazuri ndugu zangu, matendo mazuri niko nawaonesha kipimo cha matendo mazuri. Usifikiri matendo mazuri ni sujudu bas, ni kusoma Qur'ani bas, ni kuamka usiku bas, ni kutoa sadaka bas. Amalu salih ndugu zangu ni nyingi, mengi sana matendo mazuri ndugu zangu, na hasa matendo mazuri ndugu zangu makubwa sana zaidi ya yote ndugu zangu, ihsan ala alkhalq, kufanyia wema waja wa Mwenyezi Mungu, kutendea wema waja wa Mwenyezi Mungu na kujikinga maudha yako kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Hakuna amali njema kama hii, kubwa sana kuliko vyote. Ukiongeza mengine ndio kabisa unakuwa na kilo. Sasa sisi tunafanya haya tunasahau muhimu sana. Ubaya na ndugu zako, chuki na ndugu zako, bifu na jirani yako, ubaya na baba yako, ubaya na mkubwa wako, ubaya na ndugu familia zako. Sasa huyu ubaya hata uswali ndugu zangu, hata uswali, hata ufuge ndevu ndugu, zipake kanta, usipake hina, usipake marangi yote yako duniani. Tembea na mswaki wa mti mkubwa sana ndugu zangu. Nafsi haijawa nzuri na watu wako. Kwa kweli haya ni maradhi makubwa, maradhi ya moyo tunayo. Inabidi tuyatafutie solution. Lazima yapatiwe ufumbuzi. Lazima kwa kweli. Watu kujishusha, watu kuachiana, watu kuvumiliana, watu kudhalilikiana. Kila mtu anavumilia. Sio kwamba mimi nimekuwa dhalili sana, yani kuja kukuambia bana pardon, yani nimeonekana kama niko dhalili sana. Hapana, hapana. Au wewe kuja kujisimama eko na kuvimba sana, unaonyesha kama wewe uko hatari sana. Wewe huzaraulikagi bana, wewe ni mkubwa sana wewe. Huyo sio dharau. Heshima sio hiyo. Heshima sio hiyo. Hapana, hiyo sio heshima. Heshima ni ya mtu tu kukuona tu comportement yako, huyu bwana ni wa kuheshimiwa, si tu. Lakini sio kujitakaka, ukajikaka, ukajipandisha mabega. Hapana, hiyo sio heshima. Hiyo ni heshima ya kujitia na kujipa. Ngoja upewe na mfalme, pewa na Allah. Watu watakuheshimu bila kuwaita. Watu wanakuheshimu tu bila kuwaita, wala bila kuambia mimi ni mheshimiwa. Unangoja kuambia watu ni mheshimiwa? Hapana, huyo ndio Uislamu. Huyo ndio Uislamu.
Mwenyezi Mungu alimwadhibu, alimuingiza motoni mama aliyofungia paka ndani ya nyumba ikafa, akamuingiza motoni. Mama umoja sallallahu alaihi wasallama. Kisa kingine ndugu zangu, amefishwa mswalihina sana usiku, kanat tusalli laila watasumu nahara, alikuwa akifunga mchana wa masiku yote, anafunga sana na akiamka usiku kuswali sana, ndio maisha yake mazima. Alipofishwa mama huyu mbele ya masahaba, alipofishwa, alipostiriwa na akazikwa, Mtume akaulizwa, mama huyu alikuwa mcha Mungu kweli, kwa kiswali usiku, wallahi ndio maisha yake mazima, na akifunga mchana. Mtume akamwambia sala salama, akamwambia hiya finnar, yuko ndani ya moto, anabobea. Wakashtuka masahaba, moto hau? Wakashtuka kweli, aji ya Rasulullah, huyu mama hatumjui, tunamjua kwa usiku kuswali na mchana kufanya nini? Kufunga. Unasemaje? Ibada ndogo kubwa? Hizi ibada ni ndogo au kubwa? Mnajua ibada ya Mtume Daudi, alikuwa akifunga jur anakula ujur, anafunga ujur anakula ujur. Basi na mama alikuwa anafunga michana, kama alikuwa anafunga saumu ya Daudi, Allahu alam, lakini maisha yake yote alikuwa anafunga. Mtume akasema hiya finnar, yuko ndani ya moto wa jahannama. Masahaba wakukubali, wakasema ya Rasulullah, kwa sababu yeye Mtume salama anafungukiwa, anapata revelation, anateremkiwa na Jibril. Mwenyezi Mungu alimuonesha mama ule, alimuonesha. Mtume akasema huwa hiya finnar, yuko ndani ya moto wa jahannama. Wakasema wai, kwa nini ya Rasulullah? Kanat tuudhi jirana, hakuna tabia mbaya aliyokufa nayo huyu mama. Aliishi duniani sana, lakini maisha yake yote amekufa na tabia mbaya ya kumuudhi jirani yake. Unasemaje ndugu zangu, mnasemaje? Hivi hamuoni kama inatosha tu watu wakae kwenye table, watu wazungumze? Hamuoni kama haina maana? Haina maana, haina maana kuweka kitu kwa ndugu yako jirani. Ndio jirani, hakusema ndugu yake, amesema jirani. Akiwa jirani alafu ndugu, akiwa jirani alafu mdogo wako, akiwa jirani dada yako, unasemaje? Ah, anasema tu bali kawaida tu bana, ndo nini? Ah, ndo nini? Ndo nini? Ndo nini? Ya Mtume haya ni 100 kwa 100 kwa kweli. Sadaka Rasulullah sallama, ma yantiqu anil hawa, Mtume asemi tu, ni ukweli. Nataka kuwaonesha kuwa ndugu zangu, tusiwe tuna focus sana kwenye ibada za kuonekana sana, tunasahau ibada zimefichamana rohoni mwetu, ambao ndio ibada kubwa sana kuliko ibada zote. Na ndio maana hawa mahujaji Mwenyezi Mungu anajaribu kuwaita, anawaita Makka, anawaita kwenye Kaaba, anawaita kuifanya ibada ya hija, ajaribu kuwajaribu kuwaonesha na kuwatoa vile viburi na zile jeuri ambazo tunakuwaga nazo binadamu. Lakini ukifika huko kwa kweli unakuwa unashika adabu, na kama ukushika adabu ibada yako itaharibika yote, utasema sana. Ndo nini sasa? Hivi ni vitu gani? Hao ni wametuletea. Bwana ndio chakula hichi. Bwana ndio nafasi ya kulala hivi. Bwana hapana. Sasa mbona tunatoa pesa za gari? Tunakwenda ya mguu. Tunakwenda ya mguu. Wakuletee ndege. Wakuletee ndege. Wakuletee ndege. Ndege iko wapi? Wakutie mgari. Gari yenyewe haifiki. Gari inakwenda hivi, inakwenda inasunda, inakwenda inasunda. Kwa sababu inaparanganya huko kwenye viongozi. Gari zinachelewa, mnakaa mnasubiri gari, mko Arafa, magharibi hakuna gari, magharibi hakuna gari, mahujaji wanakwenda, mahujaji wanakwenda, wengine wanakwenda. Eh bwana, sisi tena saa ngapi? Mnakaa kama wazamu, magharibi saa 12, saa 1, saa 2 kama wazamu. Mnakaa nje mko mnasubiri basi. Unasemaje? Umekuwa refugee au uko refugee? Hauko refugee wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakaa Sheikh, utasimama, utachoka. Tazama kiti hakuna, utakaa chini kwa udongo, utakaa kumayani, utajoosha miguu, utakaa unasubiri nini? Mnasubiri usafiri. Kama utakuja saa 5 ya usiku, utakuja saa 5 ya usiku.
Kimya na disiplini, unakaa mgari inakupeleka Muzdalifa. Saa utafikia ni hiyo hiyo. Ukifika saa 10 ya usiku, ukifika saa 7 ya usiku, jiwaze maintervali ya barabara hiyo. Na nafasi padogo sana, lakini Allah anataka kuone, akutoe uburi wako, akutoe cheuri yako, ukamilike vizuri. Haya yote ndugu zangu ni mafunzo Mwenyezi Mungu anakuwa anataka atulee, atupe education, mafunzo ndugu zangu, ili atutoe nini? Atutoe ubwenyenye, jeuri, kiburi, madharau na kujiona sana, na kujiona sana. Uko bora sana kuliko wengine. Hapana Sheikh, hawezi kuwa bora kuliko wengine ndugu zangu. Wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, unapaswa kurudi chini na unapaswa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, kwa sababu sote ni waja wa nani? Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuheshimiane, tuhurumiane, tusaidizane, tusaidizane, tusitupiane, tusitegani. Usimtegi mwenzako kwa matatizo. Hapana, niko na ngoja nione kama ataingia mkwabo. Sasa yani ni kama vile yani unampa mtihani mja wa Mwenyezi Mungu. Allah akiukupa wewe, nataka nione, niko na jaribu nione. Na watu wako na hizo tabia Sheikh, eti niko na testi nione. Una testi nini? Una testi nini? Sheikh, unamuingiza mwenzako mtihani Sheikh. Allah atakapokuingiza mtihani wewe, atakufedhehesha mpaka mkitanda chako. Au unatoa fedheha ya mwenzako, unamwaibisha mwenzio. Allah anasema nitakuaibisha mpaka ndani ya kitanda chako. Kwa hiyo tuwe na discipline ndugu zangu. Huyo ni umma, umma bora, umma wa umoja, umma wa upendo, umma wa huruma, umma wa kustiriana. Ndugu zangu, haukunipa basi kinga sharia yako kwangu, usiniletee maudha, usiniletee maudha basi. Allah tuwafikishe kwa yote ambayo anapenda na aridhia ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe ndugu zangu. Ni haya kwa kweli katika masiku haya matakatifu muhimu sana. Alafu kitu cha muhimu ambacho nagubikia kwacho ndugu zangu, imagine hii siku moja, japokuwa utashindwa, kama utashindwa ndugu zangu, ukiweza kufunga katika siku hizi, wallahi jaribu, jaribu siku ambazo unaziweza kuanzia kesho, siku 9. Na yule ambaye atakayekuwa na nia ya kuchinja tayari mwezi umekwisha andama, haruhusiwi kutoa nywele, hauruhusiwi kukata nywele. Utakaa hivyo hivyo na nywele zako mpaka siku ya kuchinja. Usitoe nywele tena, magharibi imekwisha ingia na mwezi umekwisha andama. Kwa hiyo usisubutu kutoa nywele, utabaki na nywele zako, kwa sababu wewe utafanya nini? Utachinja ndugu yangu, utachinja. Na kwa nini usichinji Muislamu? Umekosa nini Sheikh? Kwa nini usichinji? Kio kama Ibrahim alitaka kumchinja mwanaye, oh, usichinji mbuzi? Unashindwa kuchinja mbuzi utakayekula na watoto wako? Mimi ni binadamu, bakhili wa binadamu huyu Sheikh. Ibrahim alitaka kumchinja mwanaye Ismail. Leo unashindwa kuchinja kambuzi ka 100,000, 150,000, ambao utakakula wewe na watoto wako nyumbani, utekeleze ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, siku hii ya Arafa, kama utashindwa kufunga siku hizi ndugu zangu, au ukijaliwa kufunga, jaribu inshallah. Tena usiulizi mtume alifunga. Unajua fadhila ya kufunga. Sasa unakaa tu pako, watu asili yao ni waswasa. Watu wana ugonjwa waswasa, yani waswasa, yeye ni waswasi tu, waswasi. Kila kitu ni waswasi. Mtume alizifunga, mtume alizifunga. Hiyo inakuja tu kama vile nini? Kama vile kama vile makhto ya diton, ni kama vile anapiga hii, kama vile anaiziwia yani. Usiwaambie watu kuswaumu. Hapana shehe. Man swama, atakayefunga siku moja fi sabilillah, Mwenyezi Mungu anamuweka mbali na moto wa jahannama miaka mingapi? Miaka 70,000 shehe. Sasa unataka nini shehe? Mwenye akifunga akiwezeshwa na Mwenyezi Mungu, mwache afunge shehe. Itamsogeza kwa Mola wake. Atakaa msikitini, atawai jamaa, atasoma Qur'ani, ataswali kablia na baadia, atatulia msikitini, atatulia kila kitu, anasubiri kwenye dua zake, ametulia katika ibada kubwa ya saumu ndugu zangu. Kwa hiyo ukikosa vyote ndugu zangu, kuna siku moja, siku ya Arafa ambayo inshallah mashekhe tutakwenda tunakumbushia kidogo kidogo. Inshallah siku hiyo tusiirate kuifunga ndugu zangu. Ni siku ya tarehe ngapi? Ya tarehe 9. Kesho ni moja, leo ni moja, tarehe 9 ndugu zangu. Tarehe 9. Sasa hii tarehe 9 ya Arafa Mahujaji wako wanamlilia Mwenyezi Mungu, wako kwenye tambarare la Arafa siku nzima, siku nzima mpaka usiku, mpaka magharibi, ndugu zangu. Alafu sisi hii siku ya kawaida tu iwe kama vile umefunga lundi na jeudi? Hapana, hapana, jaribu basi hata hiyo siku moja uigore, basi uigore, ukae hata msikitini, basi unuie hata itikafu, basi siku moja, basi siku moja ya Arafa umlilie Mola wako, umuombe Mwenyezi Mungu akutatulie matatizo yako, mahitaji yako na familia yako, mahitaji yako na matatizo ya maradhi, ona matatizo ya uchumi, ona matatizo ya maisha ulimwenguni, hali zimebadilika, afya zimekataa. Kama tukumlilia Mwenyezi Mungu tutamlilia nani ndugu zangu? Mnasemaje? Siku ya Arafa ukae tu ufunge, uamke umefunga alfajiri, umefunga, alafu uko barabarani, uko maligala, uko maneno, uko mstore, unasubiri kufuturu magharibi. Kama vile unafungaga lundi na jeudi. Siku ya Arafa, siku ya Arafa inuie basi hata itikafu basi, ingia alfajiri msikitini usitoki. Kuna tatizo? Nuia basi, nuia tu. Toa mabezo ya watu wa nyumbani. Hiyo siku moja wape programu zao, wape rasio yao, wape breakfast yao na wape lunch yao ya saa 6. Magharibi mtafuturu pamoja. Waandae kila kitu. Hiyo siku moja ukae huko exile, yani umejiwekea kuwa refuge wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnasemaje? Siku moja ya Arafa ukae msikitini, umdhukuru Mwenyezi Mungu. Ukichoka unapumzika, unainuka kidogo, unamlilia Mola wako, unalia, unatoa machozi, unazungumza matatizo yako, unaonesha udhaifu wako, unaonesha uneni wako, unaonesha ni wako, kila kitu, mahitaji yako kwa Mola wako, unamuona Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumtapa na kumtaja Subhanahu wa Ta'ala majina yake matakatifu. Uone Mwenyezi Mungu atakavyotufungulia ndugu zangu, atatufungulia wallahi. Hii ni maombi kwa kweli, wala sio amri, na kuombeni tu. Hii siku ya Arafa isiwe kama siku za kawaida. Hapana ndugu zangu, iwe siku ambayo ni superior, iwe ni siku nzito ndugu zangu kuliko siku zote. Mwenyezi Mungu atujalie na atuwafikishe inshallah usiku hii inshallah tuweze kuidiriki inshallah kwa afya na siha na amani na usalama inshallah taala, ili tuweze kumjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, inshallah. Sidhani kama kuna mwenye anaswali katika haya.
Shamsuddin TV, nuru kwa.